Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Nandy, Juma Lokole pamoja na Billnass.
Yep. Yep. Billnass na Nandy, mtu na mpenzi wake. Ni wachumba hawa aisee.
Angalia una juzi hapo bwana, Nandy alikuwa anajiandaa kwenda kupiga show yake ya kule Kigoma, akawa anafanyiwa interview bwana, na akaulizwa bwana, vipi Billnass, mbona tumuoni?
Yeah. Walimuuliza Billnass atakuwepo kwenye Nandy Festival, akasema yeah.
Lakini mwisho wa siku kuonekana kule Kigoma.
Hakuonekana. Na Billnass alisema kwamba aliulizwa akasema kwamba mimi sina taarifa yote kuhusiana na Nandy Festival. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanakupoteza
Wanaishi bila kupata taarifa.
Kwa maana yake huyu hapa anasema kwamba atakuwepo, lakini aliambiwa kwamba atakuwepo, anakuambia sina taarifa yote kuhusiana na Nandy Festival. Ni sana kipindi kile Diamond alivyoamua kumtaja Alikiba kwenye Wasafi Festival kwamba Ali anaweza kawepo Alikiba, na meneja wangu akaongea naye.
Na nimeshamtuma meneja wangu.
Kwa maana yake yani ameshamtuma, maana yake tuliamini kwamba ujumbe umeshafika kwa Alikiba, lakini Alikiba baadaye akaja akasema kwamba usiniletee stories za darasa la pili, unanibia penseli alafu unajifanya kunisaidia kuitafuta hayo mambo hiyo wapelekea watoto na ukome kutaja jina langu.
Hana taarifa. Sasa mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy kwa kweli amekuwa na kizungumkuti kidogo, na aliweza kuulizwa, vipi ndugu yangu, mbona kama mahusiano yenu yamepotea?
Sawa. Okay.
Akasema wao wameamua mahusiano yao kuwa hivyo kwa sababu wazazi wao waliwakataza kuyaanika mitandaoni, kwamba kwa hatua mliofikia hamtakui mahusiano yenu kuyaanika mitandaoni.
Kwa kuwa mnatangaza tangaza mtandaoni kweli.
Sasa Nandy tena amekuja kuandika hapa ujumbe ambao kwa kweli design kama umeweza kuwachanganya watu. Nandy anasema kwamba mlitegemea kuniona mimi na Nenga tukiendelea, mambo yamebadilika na simuoni tena, ila namuombea. Huu ni misitari za kwenye wimbo wake au ni anamaanisha?
Mstari ya mziki au anafikisha ujumbe. Kwa sababu mimi naangalia tu ile vina vile nikiviona nasema itakuwa ni mstari.
Juma Lokole akaja akasema mdomo koma.
Sitaki kuongea mengi.
Whozu akaja akasema dawa ni kumpata mzuri zaidi yake na haujatuangusha mwanangu Billnass, acha kwamba mwache aanze kuposti.
Okay. Kwamba kwa maana yake Billnass amefanya kitu cha maana sana kumpiga chini.
Yaani anachokimaanisha Whozu ni kwamba dawa ya kumuumiza Nandy ni kumtafuta mzuri zaidi yake Nandy.
Kuliko Nandy, okay?
Anasema na haujatuangusha mwanangu Billnass, wewe endelea kukaa kimya hivyo hivyo, muache aanze kukuposti yeye.
Yeah. Kwenye peji yake mpaka asema kama nimekumisi sana iseki ukweli, naomba urudi.
Wewe endelea kukaa kimya.
Mazoea na Nandy anasema kwamba mazoea ndo yanatuumiza na mazoea ndo yanatutesa kwenye mapenzi. Yaani unajua ile sio kwamba unashindwa kupata mtu mwingine, lakini yule ambaye ulikuwa naye ulikuwa umeshamzoea. Kwa unapoje sema kwamba anaondoka ameachana, mazoea yanakuwa ndo yanakutesa, lakini sio kwamba unateswa na mapenzi.
Umeingia saa kwamba mwenzako akinyolewa Whozu zako tia maji. Umeingia saa kwamba Whozu ndo mlivyojadili kwenye kikao, sio? Kwa saa kwamba Whozu wanaume nyie na wanyoshea mikono. Unasema kwamba Whozu na wewe ni kwamba na wewe mbea, ngoja nawe siku ya kukute utajuta. Na nchi utahama, mapenzi yana wenyewe bwana.
Okay?
Umeingia saa kwamba Whozu ampate na mwenye hela zaidi yake, lakini akimpata mwenye uzuri zaidi yake si kitu kwenye dunia hii.
Si kitu. Kwa maana kitakiwa na pesa pia iwepo. Uzuri sio kitu sure.
Huyu mwingine anasema kwamba kweli bro, mambo huwa ndio hivyo, kumtafuta bora zaidi yake unakuwa umemkomoa zaidi. Kwa sababu kwamba we naye si ndio ulikuwa unambembeleza Nandy kwa Nenga kwamba mazoea yamemrudisha atulie. Vikaumana wakarudiana. Anasema utaiweka wapi sura yako wakati wewe ndio ulikuwa kiunganishi?
Kwamba mazoea ndio yanasababisha inabidi arudi, anateseka kwa sababu kashakuzoea.
Yanamuumiza Billnass. Huyu hapa anasema kwamba kipindi Isaac Newton anagundua gravity, babu zetu walikuwa bize kunusa mavi, eti mavi mavi ya kale hayanuki.
Watu wana mambo.
Eti kipindi kwa sisi Isaac Newton yeye aligundua gravity, lakini Watanzania tukagundua mavi ya kale.
Isaac Newton. Hayanuki, babu zetu walikuwa bize na hadi na wazungu tu walikuwa hivyo hivyo na wao.
Kwa sasa kwamba jamani, hadi anaitwa Chupi la Nandy, lakini wapi?
Kwamba hadi anaitwa kwa, lakini bado wameachana.
Chupi la Nandy wameachana. Kwa sasa kwamba wanataka watoe wimbo hao. Kwa sasa kwamba lakini Nandy sio king'ang'anizi. Nandy ukiachwa hebu kubali kuachika basi, wengine wapate nafasi. Huyu mwingine anasema kwamba kimya, funga kilemba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunauza saa original kali. Kwa sababu kwamba hizo ni kiki tu jamani. Kwa sababu kwamba hawa watu si walishare hadi chupi, lakini wapi wameamua kuachana. Du, mapenzi ni garagaza.
Eti walishare jamaa. Walishare jamani, si kwani ilikuwa ni ya Nandy mwenyewe na yeye yule ya kushare bana, yule alikuwa tu anaitazama.
Kwa sababu kwamba hao nao hivi wako na ka video kanatoka lini? Anasema hebu tuendelee kusikilizia. Nimekuzoea hamna jipya, kwamba nimewazoea hakuna jipya. Juzi walikuwa wote, leo wanasema wameachana.
Watu kama ni hivyo basi, Nandy anakuwa anamtumia akitaka kutoa ngoma anamtumia Billnass kuonyesha kama kuna matatizo fulani ili watu wa concert. Na ukishajua kama ni mchezo wake basi next time hawatamsikiliza kitu chochote.
Wengine mtena.
Ataongea ni hata kama ndo ananigwa hivyo na Billnass, lakini watakuwa kwa busy na mambo yao.
Kweli.
Kama unamtumia kwa sababu ya kuboost ngoma, ndio tumeachana, penzi letu asili letu la biashara. Utafikia hatua kweli mnaachana afu sisi hatusikilizi.
Tumeachana eti penzi letu leo la biashara. Kwa sasa kwamba mimi kama mwenyekiti wa Wapare waishie Usangi, hili swala alilolifanya huyu mtoto wa mzee Limo Billnass kutoka huko Kishumundu sijafurahishwa nalo kabisa. Haiwezekani amfanyie hivi mtoto wa mzee wetu Mfinanga. Huu mwaka hauishi, tutampa kijungu kama cha Gigimane.
Kijungu ndo chaji.
Sijui.
Pale wanajuana huko.
Sasa kwamba ndio maana siyapendi mapenzi mimi. Kuna muhehe alishanilisha hadi mbwa, lakini haitoshi tukaachana. Pumbavu mapenzi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba muongo Nandy, muongo jamani, mnapenda. Mwingine akasema kwamba umejibiwa Juma. Kwa sasa kwamba watu wa IT washafanya yao. Maanake wamemwakia akaunti.
Kwamba sio yeye au Wamedi.
Sasa kwamba mapenzi haya bwana, yani mapenzi. Anasema mapenzi haya jamani. Yani wanaume wanaamua kunusanusa tu jamani. Tukiwalingia mnatuacha. Anasema kwamba asisuse sehemu ambayo huna uhakika kwamba usisuse sehemu ambayo huna uhakika wa kubembelezwa. Tatizo hilo Nandy, umemisi penzi la Nenga, pole mai.
Anamhurumia aisee.
Kwamba usisuse sehemu ambayo huna uhakika wa kubembelezwa.
Kuna hakika kabisa kwa kusema mimi naondoka kwa sababu atafuatwa, kama naondoka mazima hivyo.
Ondoka. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.